Kitabu cha Hagai mlango wa pili ule mstari wa 9. Kitabu cha Hagai ule mlango wa pili na mstari wa 9. Biblia inasema hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Kichwa cha somo tutakachoenda nacho kwa siku Mungu alizotupa kinasema anwani yako ya mwisho. Anwani yako ya mwisho. Kwenye mabano unaweza ukaandika your final address. Anwani yako ya mwisho, your final address. Anwani yako ya mwisho, your final address. Na katika somo hili tutakuwa na wazo kuu linalotuongoza. Wazo kuu linalotuongoza linasema kuna kuinuka tena. Wazo kuu linalotuongoza linasema kuna kuinuka tena. Kile kitabu cha Ayubu mlango wa 22 na ule mstari wa 29. Wazo kuu linalotuongoza linasema kuna kuinuka tena. Kitabu cha Ayubu mlango wa 22 na ule mstari wa 29 anasema, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Nataka tuone kile kipengele cha kwanza anavyosema, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Na wazo linalotuongoza linasema kuna kuinuka tena. Lakini andika sentensi ifuatayo ambayo inaenda pamoja na hilo wazo. Usiruhusu jana yako mbaya, usiruhusu jana yako mbaya ikaharibu kesho yako njema. Usiruhusu jana yako mbaya ikaharibu kesho yako njema, bali tengeneza kesho yako leo itakayobadilisha historia yako. Usiruhusu jana yako mbaya ikaharibu kesho yako njema, bali tengeneza kesho yako leo itakayobadilisha historia yako. Kila mtu aliyeko hapa na yeyote anayetufuatilia kwa njia ya YouTube, tunajua kabisa kila mtu ana jana yake mbaya. Kila mtu ana jana yake mbaya. Kuna mazingira ambayo umewahi kupitia kwenye maisha yako, au kuna vipindi umewahi kupita kwenye maisha yako ambavyo kama ingekuwa ni kitabu kinaandikwa, kuna ukurasa ambao usingetamani uwepo kwa sababu ya mazingira uliyowahi kupitia, kwa sababu ya magumu uliyokutana nayo, kwa sababu ya vitu ambavyo ulikutana navyo katika maisha yako. Usingetamani kabisa huo ukurasa uwepo. Na kila mtu ana jana yake ambayo sio nzuri sana. Ana jana yake ambayo iliwahi kumuumiza. Ana jana yake ambayo amewahi kulia. Ana jana yake ambayo amewahi kuumizwa na mtu au na vitu kwenye maisha yake. Lakini Mungu ametutuma kukuambia Usiruhusu jana yako mbaya ikaharibu kesho yako njema. Bahati mbaya watu wengi tunatembea leo tukiwa tunatembea na jana zetu zilizotuumiza. Tunatembea na jana ambayo ilituachia maumivu. Tunachotaka kusema hapa ni kukuambia ya kwamba jana ni jana, leo ni leo. Jana kama ni moto, moto wa jana leo ni majivu. Hauwezi ukatumia moto wa jana, lazima uwashe mwingine. Bwana asifiwe. Lakini pia chochote ambacho Mungu anaruhusu upitie kwenye jana yako, alichoruhusu upitie kwenye jana yako, haikuwa upite ili utembee na maumivu ya jana yako, ila ilikuwa ni upitie utembee na ulichojifunza baada ya machozi mengi, utembee na ulichojifunza baada ya kulia na kuumizwa. Chochote tunachopitia kwenye maisha kina mambo mawili, na maumivu, lakini kuna fundisho. Kuna maumivu na kuna fundisho. Nataka tuende pamoja hapa mwanzoni, ili tunapozungumza juu ya anwani yako ya mwisho ujue tunakoelekea. Bwana asifiwe. Chochote unachopitia kwenye maisha yako, chochote kina mambo mawili. Kuna maumivu unayoyapata, lakini pia kuna fundisho unalolipata. Pain and lesson. Maumivu pamoja na fundisho. Mungu anaporuhusu upitie jambo gumu jana, hakutaka uondoke pale utembee na maumivu. Alitaka ukitoka pale utembee na ulichojifunza. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa sisi tunafanya tofauti. Wengi tunatembea na maumivu ya jana zetu, hatutembei na tulichojifunza jana. Unisikilize vizuri. Hata kama mtu akikuumiza moyo wako, kuna mambo mawili: umeumia na umejifunza. Mwangalie jirani yako kama yuko karibu, mwambie umeumia na umejifunza. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa wengi tunaondoka na kuumia, hatuondoki na tulichojifunza. Na Mungu hataki uondoke na maumivu, anataka uondoke na ulichojifunza na fundisho. Move with your lesson. Ondoka na ulichojifunza, usiondoke na maumivu, kwa sababu kama jana imekuumiza haimaanishi na kesho itakuumiza. Kama jana umelia haimaanishi na kesho utalia. Mungu ametupa leo ambayo tunaweza tukaamua kitu gani kitokee kesho. Na ndio maana tunasema usiruhusu jana yako mbaya ikaharibu kesho yako njema, kwa sababu hata kama kuna jambo baya limekutokea jana, huwezi kulibadilisha, limeshatokea. Lakini unachoweza kufanya, unatengeneza kesho mpya itakayofuta historia yako ya zamani. Wako wapi washindi katika madhabahu hii? Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, mwambie jirani yako, maliza msiba. Wapendwa, Bwana asifiwe. Watu wengi hatumalizi msiba, yani umeshapita siku ya kwanza, ya pili, wenzako wameshaanua na matanga, we bado uko msibani. Maliza msiba. Jana kama imepita, kama jana ulipata hasara, usiseme na kesho utapata. Mungu ameshakupa leo, haimaanishi jana ulivyolia na leo utalia. Mtu akikufuata akakwambia, yani mwaka jana nimepita mahali pagumu, mwambie umeshasema mwaka jana. Unajua juzi nimelia, umeshasema juzi, kesho hautalia katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiruhusu jana yako mbaya ikaharibu kesho yako njema, bali tengeneza kesho yako leo itakayobadilisha historia yako.